Kama ambavyo nimekuambia kwamba leo Februari 14, mwanamitindo ambaye pia ni mzazi mwenzie na mwanamuziki wa Bongo Flava, namzungumzia RAYVANNY, ameamua kuja kushiriki siku yake ya wapendanao pamoja na watu ambao wanahitaji msaada. Amekuja kwenye kituo cha watoto yatima, akafurahi pamoja nao, akala chakula nao, lakini pia akafanikiwa kutoa mitaji kwa wakina mama. Miongoni mwa wakina mama hao ni pamoja na mamangu. Mama, heshima yako.
Marahaba, asante.
Uko salama kabisa?
Niko salama.
Naona uso wako umejaa kama una furaha, kama una simanzi, ni nini?
Sina simanzi na furaha sana.
Furaha imezidi. Mama, kwanza unamfahamu RAYVANNY? FAYMA yule aliyokupa msaada unamfahamu?
Nilikuwa simfahamu lakini nimemwona safari moja kabla ya leo. Nilimwona ofisini hapa.
Na leo ameamua kuiteua siku yake nzuri kabisa leo, siku ambayo tunaamini angeweza kukaa na mume wake sababu ni siku ya wapendanao, lakini akaamua kuja kushiriki na nyinyi.
Ndio.
Hii kwenu imewaletea picha gani?
Kwa kweli mimi nimemshangaa kwa sababu siku kama ya leo watu wengi hupenda kukaa na wapendanao kama unavyosema, lakini jinsi alivyojitoa, kaitoa sadaka kabisa, kautoa sadaka mwili wake, kaitoa sadaka roho yake na mali zake. Kwa kweli mimi nimefurahi sana na namshukuru mno.
Mama, wewe unaishi wapi? Tungetamani kidogo kujua background ya maisha yako kidogo.
Mimi naishi hapa hapa Kunduchi Mtongani. Mimi nilikuwa mwalimu, ni mwalimu mstaafu. Lakini nilistaafu kabla ya muda na baadaye nikafanya kazi katika private schools. Halafu mikataba yangu ikaisha. Kwa hiyo niko nyumbani.
Na FAYMA amekupa mtaji wa biashara, si ndio? Mtaji ambao unatamani kwenda kufanyia biashara gani, au tayari una biashara utaenda kuongezea, au hiyo pesa aliyokupa FAYMA unatarajia kwenda kuifanyia nini?
Nimeandaa biashara zangu kwa sababu mimi ni mwana kazi za mikono. Nafahamu kazi za mikono nyingi, kwa hiyo natengeneza mapambo ya kupamba kuta za nyumbani na maua ya asili. Kwa hiyo huu msaada niliopata utanipanua, nitaenda kununua vitu, vifaa vya kuweza kuuzia maua.
Mama, unaweza kumwambia nini sasa hivi RAYVANNY pale? Kitu gani ambacho unaweza kumwambia? Yule pale aliyekupa msaada, kitu gani unaweza kumwambia sasa hivi?
Kwa kweli ninachoweza kusema ni kwamba Mungu ambariki sana, amjaze pale alipopunguza na azidi kumuinua, amlinde katika safari zake zote na katika shughuli zake zote. Pia aendelee kumpa hekima na busara na wema zaidi ili azidi kupata thawabu nyingi.
Mama, unasikilizaga muziki kidogo wa Bongo Flava?
Sio sana kwa bahati mbaya, yani ikitokea kwa bahati mbaya.
Rayvanny unamjua?
Simfahamu, nimeona,
Hata Tetema ile hujawahi kusikia Tetema? Oh mama Tetema.
nimesikia.
Kwa RAYVANNY unamjua Tetema unaijua?
Nimesikia. Simjui. Hata Tetema yenyewe sijui, nimesikia yani kidogo kwa kidogo sana. Ila nimeona gari alokuja nayo mama jana imeandikwa RAYVANNY na picha yake pale. Nikajua huyu ni mwanamuziki lakini simjui.
Kwa hiyo yule sasa, umeona yule ndo amezaa na huyo RAYVANNY.
Ndio.
Kama hujui, ukitoka hapa ukasikiliza muziki kidogo mama, sawa? Ukasikiliza sasa hivi RAYVANNY ana EP yake inaitwa Te Amo nini ya mapenzi mapenzi Flower, EP ya Flowers. Ametoa nyimbo nyingi, kwa ukitoka hapa kidogo ukapate muda umsikilize ili ujue yule alokuja kukusaidia ni nani.
Ndio.
Sawa mama?
Haya, asante.
Haya, nikutakie siku njema. Baba yuko wapi?
Baba akasafiri kwenda Tanga.
Kasafiri kaenda Tanga leo siku ya wapendanao, uko peke yako na watoto.
Niko peke yangu na wajukuu.
Haya mama, asante.
Asante sana, Mungu awabariki, azidi kuwatia nguvu na akili nyingi katika kuitenda kazi yake. Maana hakuna anayefanya kazi kwa manufaa yake tu, ni kwa manufaa ya umma pia.
Sasa mama, wewe ni star gani ambao unamfahamu? Mwanamuziki, mwigizaji, unamfahamu nani?
Mimi labda namfahamu Raymond. Raymond anaitwa nani? Huyu Abdul anaitwa nani?
Yupi?
Diamond.
Diamond.
Namfahamu Diamond, namfahamu Aslay na Barnaba na yule aliacha akaenda kupiga mpira, sijui nani anaitwa?
Alikiba.
Alikiba. Waigizaji na wafahamu, lakini kwa majina sijui.
Hata Wema umjui mama? Wema Sepetu.
Wema namjua.
Ila Diamond ndio unamjua sana.
Sana.
Na nyimbo zake unasikiliza? Kama ipi unaipenda?
Nazisikilizaga. Hata siwezi kujua. Kwa sababu sio kusikiliza kivile.
Hata hii Baba Lao hujui?
Baba Lao ndo nimeona juzi. Nilikuwa nimefungiwa mimi TV, nilikuwa sijalipia.
Jamani. Kwa baba.
Ndio nikaona Baba Lao juzi nikasema, kumbe yule Baba Lao anacheza.
Kwa mama hapa kwa follow saizi ukakutana na Diamond unatamani kumwambia nini?
Nampa hongera tu, ana sauti nzuri, ana ubunifu, anajua jinsi ya kucheza madoido.
Wewe. Haya mama, asante sana.
Asante, Mungu awabariki sana.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.